Kazi mabebi, kazi mo hizi kazi. Nimekasirika sana watu wa Western Waluhya kukaribisha hii ng'ombe inaitwa Gachagua. Gachagua kusema ati sasa sisi cousins tushikane. Huyu naye Ruto aende huko South Sudan, aende Sudan atafute wa Nilotes. Sasa umegawa wa Kenya kupitia kwa ukabila ati Nilotes Bantu. Ni kama unataka kuchoma hii Kenya kama Tutsi huko Rwanda. Watusi na wale wengine walipigana vita. Sasa umepagua Kenya kuwa Nilotes na Bantu. Wewe ni mtu aina gani hii shetani? Huyu mtu Rigathi Gachagua ni kitu aina gani hii shetani? Nani aliruhusu yeye aende? Unajua Gachagua, unafika pahali unashika, unapika, unafika mbaya. Wewe unajua nyinyi ndio mume, tuongee ukweli, mimi ni semeji yenu. Lakini unajua Wakikuyu ndio wamesumbua Raila, wameibia Raila siku mingi. Raila alishinda Kibaki kura 1.8 milioni wakaibia Kibaki. Raila ameenda kwa kaburi sababu ya kuteswa na Wakikuyu, na ni kweli, na ni nyinyi, na ni wewe. Hasira aina gani hii? Mnakaribisha watu Western, mnatafuta, mko na leaders, mnaleta takataka inakuja hapa kuongea matope. Hii kimuntu ni kitu aina gani? Kakitu kabaya, sura mbaya, sio klasi ya Cosmo Choy. Ati Nilotes, mwenda mtafute watu huko huko Sudani, ma Nilotes yenu. Sisi ni makauzo. Rao mtu mnakirapia, mnasikia vizuri. Nani amesumbua Raila? Si ni Wakikuyu, tuseme ukweli. Wakikuyu ndio wameibia na ni kweli mpaka Mungu arudi. Kibaki aliiba kura 1.8 milioni wakiwa na Martha Karua na wengine. Kibaki akakuwa sworn in usiku. Ya pili, 2012 ati Uhuru alishinda Raila only 80,000. Ukora. Wakamuibia kura. Nani nani? Ni hao Wakikuyu. Nani masemeji? Na ndio huyu kakina Gachagua. 2017 kura haikuhesabu, ndio Maraga akanullify. Waliweka system baada ya huyu jamaa kukufa, Msando. Ati program ilikuwa inaenda mpaka uchaguzi tunamaliza, kura inaendelea kuhesabu, kura inaendelea kuhesabu, kura inaendelea kuhesabu. Na uchaguzi imeisha. Kuibia Raila. Raila ameingia kwa kaburi. Waluhya wamesimama na baba, kufa na kupona. Kabila yote kutoka Coast, kila mtu. Alafu kuibigwa, kuibigwa, amepigwa na wale kumuibia mnakaribisha hao Western. Nyinyi Waluhya mko aje? Sisi wa Kenya saa zingine akili ndogo. Na ukiuliza makosa ya Ruto, Ruto ni sababu ya kujenga stadium nzuri, ya kujenga mabarabara nzuri, ya kutoa railway kutoka pahali Uhuru Kenyatta aliacha kwa familia yao huko Naivasha, kupeleka kwingine, kupeleka hii barabara Rureni kuexpand iende pahali ingine, affordable housing utajiri ya nchi, kujenga Gikomba, International Convention Center huko Bomas of Kenya, kila kitu kuajiri walimu in history 100 and something thousand walimu wameajiriwa Kenya. Yaani mnapiga Ruto, ukiuliza shida ya Ruto ni gani? Hakuna makosa, ni ukabila tu, sababu walikosana na Gachagua. Sasa Ruto ni mbaya sababu wamekosana na Ruto, Wakikuyu wanamchukia mpaka vimtoto vidogo vinataka kuua Ruto. Huwezi ua Ruto nikiwa mimi ni mafia, mimi ni nyoko nyoko mbaya. Huyu ni ndugu yangu. Imefika pahali hata vimtoto vidogo viko parliament tu, mtu kidogo, not even the class of my learned kids. Vimtoto kama Methu vinataka kutusi rais. Mtoto kama Sifuna, vimtoto vidogo, not the class of my kids, vinataka kutusi rais. Huwezi fanya hivi nikiwa Kenya. I'll deal with you, nyoko nyoko, idiots. Enough is enough. The president must be respected. We are demanding that our president, our able president must be respected, given fully 100% respect. Wacha hiyo kumbavu. Gachagua ni kakitu kadogo. Na mwingine alisema makende ya Gachagua ni kidogo, huwezi pima ratili. Ona akina kiko na tumbo kama kwashiorkor kimekulwa. Kumbavu. Waluhya na nyinyi kuwa na heshima. Ni kama hao Waembu. Waembu wamesupport Wakikuyu siku mingi. Watu hawana akili, hata Wameru wako na Kindiki. Mtu mzuri, mwana wa Mungu, Mkristo, roho safi. Unafuata ati ni Gachagua. Gachagua ni kitu gani? Angalia sura yangu na uangalie Gachagua, utasema hata mwanamke akiambiwa huyu ni Cosmo na Gachagua atasema hii mbegu ni mbaya. Afadhali Cosmo Choy, mbegu nzuri. Kumbavu nyoko nyoko. Gachagua we. Gachagua we, I'll deal with you kumbavu.
Heshimu Ruto. Umbwa wewe, ngoi. Nyoko nyoko. Aya, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.